Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula atakiwa kuheshimu uamuzi wa mahakama na kutangaza Azimio kama walio wengi bungeni.
Speaker, Honorable Wetangula took a case to court, and the court has been able to declare once again that Azimio is the majority. Why don't we uphold our constitution? When the judiciary says it, let us uphold what they have said.
Mashirika ya kutetea haki yaanza kutilia shaka mchakato wa kumpata mwenyekiti wa tume ya IEBC.
The first time hata kuweka mama sisi hatuna shida, ni kuweka kijana hatuna shida, lakini mambo ya kutuambia bwana Charles Nyachae ambaye tulianza kumsikia before nizaliwe, mamangu akiwa kijana, tena sasa mimi nimekuwa naenda kuwa mzee, bado tunasikia Charles Nyachae, tumekataa.
Naibu Gavana Francis Mwangangi amkashifu Waziri John Mbadi kwa kupendekeza kaunti kufutiliwa mbali kwa uchache wa fedha nchini.
Nimeona waziri wa fedha Mbadi, rafiki yangu, tumekuwa pamoja bunge, anasema we need to do away with the counties. Wanataka watengeneze kitu kingine. Tunawaambia wananchi wa Kenya walipiga kura kutetea na kuleta ugatuzi.
Na mkuu wa utumishi wa umma aelezea haja ya haraka ya kukomesha mashambulizi ya kigaidi eneo la kaskazini mashariki.
We are not going to leave Tiaty behind because of insecurity. We are going to deal with these criminals. We are going to deal with anybody who is causing insecurity in this region.
Naam, karibu mara tena. Jina langu ni Fredrick Kumpua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara ni Caroline Nyambura. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba una fursa ya kushirikiana nasi kupitia nambari ya simu 0782705705 ukitupata kwa njia safi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Longa nasi tuarifu unafuatilia taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi ukiwa maeneo gani nchini, na tuweze kuandamana hadi kina cha taarifa hizi. Lakini kwanza tupate taarifa ambayo tumeipea kipaumbele siku hii ya leo. Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Machakos Joyce Kamene amemtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuheshimu uamuzi wa mahakama kuu kuwa mrengo wa Azimio la Umoja ndio walio na wabunge wengi bungeni. Kamene akishinikiza spika huyo kutambua mrengo huo kuwa wengi bungeni. Wakati huo ameshinikiza hazina ya kitaifa kutoa mgao wa kaunti, akidokeza kuwa maendeleo hayatashuhudiwa katika kaunti bila ufadhili unaohitajika. Baada ya mahakama ya rufaa kuidhinisha uamuzi wa mahakama kuu kuwa mrengo wa Azimio ndio ulio na wabunge wengi bungeni.
Once that ruling is quashed, you cannot then, Mr. Speaker, with due respect, come and say that no decision has been made. The consequences are two. One, the leader of minority becomes the leader of majority by operation of law.
Sasa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Machakos Joyce Kamene Kasimbi amejitokeza wazi akidokezea kuwa wakati ambao mahakama inatoa uamuzi wake ni vizuri kuheshimiwa kulingana na katiba.
Heard from the National Assembly, we understand the speaker, our speaker, Honorable Wetangula, took a case to court, and the court has been able to declare once again that Azimio is the majority. Why don't we uphold our constitution? When the judiciary says it, let us uphold what they have said, because they went to court, they disputed, and the court has insisted that Azimio is the majority.
Akizungumza katika eneo la Machakos, Kamene ameshinikiza spika wa bunge la kitaifa kufuata sheria na kuheshimu uamuzi huo kulingana na katiba na kuwatambua Azimio kama wengi bungeni, hasa ikizingatiwa alienda kukata rufaa katika mahakama hiyo.
Let us see the speaker respecting that court that he chose to go and appeal on this case and doing the rightful thing of honoring Azimio as the majority in parliament.
Aidha, mwakilishi huyo wa kina mama ametaka hazina ya kitaifa kuachilia mgao wa kaunti ili kufanikisha shughuli na maendeleo ya ugatuzi, kwani ni maendeleo finyu tu yanayoweza kufanyika ikiwa hakuna pesa za kutosha kwa magavana.
Now these are the governors that are coming out and saying that there's a lot of delays in disbursement of their funds. There is no way the counties will work without resources.
There is no way things will move smoothly in our counties and will not expect any work to be done without this capitation being released. We are asking, and I'm happy, I'm glad that by the end of next week we'll be going back to Parliament so that we can push and also inquire from Treasury what is taking so long for this disbursement of funds to the counties, because we need the counties, we know they need monies so that they can work. And at the same time, counties, mkipata ile mumepata, wacha pia tuone wananchi wakifurahi. Yes, it was disbursed late na kazi inaendelea na inaendelea vizuri.
Haya yamejitokeza wakati ambao magavana wametishia kutatiza shughuli za kaunti ikiwa serikali kuu haitashughulika ipasavyo. Naam, baadhi ya mashirika ya kutetea haki yanayojumuisha vijana nchini yameonyesha kutoridhishwa na mchakato wa kumpata mwenyekiti mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Shirika la kutetea haki za vijana nchini KYO imelalamikia kutoteuliwa kwa baadhi ya vijana katika orodha ya wagombeaji wa nafasi hiyo licha ya takriban vijana 200 kutuma maombi. Shirika hilo pia limesema baadhi ya walioteuliwa ni wazee ambao wameshikilia nyadhifa za kisiasa kwa muda mrefu na pia wamehusika na kashfa za ufisadi. James Mwangi na taarifa hiyo.
Huku zoezi la kumsaka mwenyekiti mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ukitarajiwa kung'oa nanga rasmi mapema wiki ijayo, baadhi ya Wakenya wameanza kuonyesha kutoridhishwa na mchakato huo. Vijana wa shirika la vijana nchini KYO wakilalamikia vijana kuachwa nje ya walioteuliwa kusailiwa katika nafasi hiyo.
Tunasema kama vijana tutatoka nje, ukweli ama si ukweli? Tunasema kama kwa hiyo shortlisting hauta consider vijana ambayo wameapply, bwana Rais, sisi jua sasa hii finance bill ya 2025 ndio itakuwa mbaya, ukweli ama si ukweli?
Vijana hao wakisema kuwa zaidi ya vijana 200 walituma maombi ya kujaza nafasi ya mwenyekiti wa IEBC, ila hakuna yeyote aliyeorodheshwa kama mgombeaji wa nafasi hiyo.
We had over 200 young applicants for the commissioners. Unfortunately, they were not shortlisted, and that's why we are calling upon Dr. Makanda and the entire panel to factor in the face of young people in that listing before the interviews.
Zaidi ya hayo, vijana hao wameonyesha kutoridhishwa na baadhi ya walioteuliwa, wakiwataja kuwa wakongwe ambao wamekuwa katika ulingo wa kisiasa ama kushikilia nafasi za juu serikalini kwa muda mrefu.
Na tunasema hivi bwana Rais, sisi hatuna shida na chochote, tunataka hata for the first time, hata kuweka mama sisi hatuna shida, ni kuweka kijana hatuna shida, lakini mambo ya kutuambia bwana Charles Nyachae ambaye tulianza kumsikia before nizaliwe, mama yangu akiwa kijana, tena sasa hivi mimi nimekuwa naenda kuwa mzee, bado tunasikia Charles Nyachae, tumekataa. Ukweli ama si ukweli?
From Monday, commissioners and vetting will begin, and even about the chair, selecting of the chair. But we know the public has come out and there has been a lot of outcry because they believe that we never do things straight the way they ought to be done. And this is to urge the leaders that are concerned, because we know they are the various bodies. Please, let's make sure that we do not bring side shows ama mapendeleo.
Baadhi ya walioorodheshwa kugombea nafasi hiyo ni kiwemo aliyekuwa msajili mkuu wa idara ya mahakama Ann Atieno Amadi, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kutekeleza katiba Charles Nyachae, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kutatua migogoro ya uchaguzi mwaka wa 2022 Brenda Masinde Mdivo, na mtetezi wa haki za kibinadamu na mwanasheria Kakai Kisinga miongoni mwa wengine. James Mwangi, Undugu TV.
Na baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka ukanda wa North Rift wameunga mkono uteuzi wa makatibu wa idara mbalimbali za serikali uliofanywa na Rais William Ruto hivi majuzi. Wakizungumza wakiwa kaunti ya Baringo, mbunge wa eneo la Baringo Joseph Makilap na mwenzake wa Elda Ravin Musa Sirma wamesema kujumuishwa kwa wateule wa upande wa upinzani kutaunganisha taifa.
Broad based is the way to go. Na hatuna aibu, tunataka kusema asante kwa sababu saa hii serikali iko na nguvu ya kutosha. Serikali tumeungana na wale wapinzani wetu na tumesema tulete watu wote hapa ndani.
We have agreed with the president that this country belongs to all of us. And the changes that he did yesterday, the permanent secretary that was brought in, we actually support them and support those changes because we want a united Kenya. Tunataka Kenya ya watu wote, vile wanafunzi.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema kuna haja ya kuwepo kwa hatua za haraka katika kumaliza wizi wa mifugo eneo la kaskazini mashariki, akidokeza kuwa shughuli za uhalifu sharti zikomeshwe ili kuvutia maendeleo eneo hilo. Akizungumza akiwa katika shule ya sekondari ya Koloa wakati wa maombi ya shukran, Koskei amesikitishwa na visa vya wizi wa mifugo na mauaji yanayoshuhudiwa, akisema ni aibu kwa viongozi na wenyeji wa eneo hilo. Amesema hali tete ya usalama imelemaza ukuaji wa eneo hilo kimaendeleo. Usemi wa Koskei unajiri siku chache tu baada ya wezi wa mifugo kutekeleza shambulizi eneo la Loruk, Baringo Kaskazini, ambapo chifu aliuawa.
We are not going to leave Tiaty behind because of insecurity. We are going to deal with these criminals. We are going to deal with anybody who is causing insecurity in this region. We don't want North Rift to continue being branded that is an insecurity area, that it is a disturbed area. Hatuwezi kubali. President ametoa amri, alisema kama mnataka hapa ifanywe hiyo army barracks, atatuma askari wote. Alisema, si alisema Jamal Lincoln? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunataka Tiaty iendelee kama sehemu zingine za Kenya hii.
Saa zingine unapata mtu sijui bangi imejaa kichwa anaua ng'ombe. Saa zingine mnaona mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu. So ile tungeomba tu ni hayo ni individual actions. Na mtu akifanya maneno yake kama individual, adiliwe naye kama ni individual. Mambo ya kusema community ama askari yote ni mbaya ama nani yote ni mbaya, hapana.
Tuko na irrigation scheme moja ambayo tunagawana na majirani zetu ya Tot Koloa. Hii project iko na potential ya kuirrigate eka 2,000. Can you ask them to help us in reviving this irrigation scheme?
Na mpenzi mtazamaji, nahitaji kumeza mate, nitazamia na kuchipuka na taarifa zaidi zikiwemo taarifa za michezo. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali.
Kanisa sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku, hapana. Wako na maisha ya kuishi hapa duniani, lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Katibu wa usalama wa ndani Dr. Raymond Omolo amesema serikali imeweza kuunda vitengo vya utawala katika maeneo mbalimbali nchini na jambo lililosalia tu ni kupata ufadhili na rasilimali hitajika ili kuanza kuwahudumia wananchi kwa urahisi. Seneta wa Migori Eddy Oketch akishinikiza uundwaji wa kaunti mpya ya Kuria ili kuwarahisishia huduma za ugatuzi.
Hapo awali tulikuwa na challenge ya ku create new administrative units, and we gazetted a number of administrative units, not just in Migori County, but across the country. What is left is to be able to operationalize those administrative units. And if you are keen, early this week I was in Parliament engaging the leadership of Parliament on the need for us to get enough resources to allow us to operationalize these administrative units. And we have the commitment from Parliament, and I want to plead with the members of Parliament present here, as well as the senator, to support that process so that we have adequate resources that would allow us to operationalize all these administrative units so that we make it easy for Kenyans to access government services.
Lakini kitu kubwa ambacho tunataka hapa Kuria, kitu kubwa ambacho tunataka hapa Kuria, na najua iko na uwezekano kwa sababu ya NADCO, ni kupata county ya Kuria ili Kuria ikuwe county na ikuwe na governor na ikuwe na devolved funds ambazo zinakuja hapa chini ili pesa katika hii eneo iongezeke katika devolution.
Tushirikiane wote viongozi wa kaunti hii ili tusukume gurudumu kuhakikisha kwamba Mkuria amepata kibarua, Mkuria amepata kazi hapa na pale, Mkuria amepata unga. Hiyo ndio kazi nzuri tunaweza fanyia hao watu.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amemsuta waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kwa kupendekeza kufutilia mbali kaunti zote 47 nchini, akidai imekuwa vigumu kuzikimu kifedha. Mwangangi ambaye amezungumza akiwa Mua, eneo bunge la Machakos mjini, katika hafla ya mazishi, amesema hatua hiyo itahujumu ugatuzi na kurejesha taifa katika utawala wa kiimla ambapo uongozi wa taifa ulikuwa wa kitaifa pekee.
Devolution which we fought for all of us, zile tulipigania maneno ya ugatuzi, tukapigana sisi wote, tukaleta katiba mpya. Sasa hii maneno ya kuingia kwa serikali kuna mambo mingi, kwa sababu Raila ameingia, amekimbia, ameingia huko. Siku hizi yeye ndiye mtetezi wa Ruto. Siku hizi Raila ndiye anajua ile mbaya ya serikali na ile nzuri, na ndiye anatetea. Hata vile anatetea Ruto hawezi sema. Ni waombe ODM, kwa sababu sasa wako kwa serikali, waache wasimalize ugatuzi, kwa sababu tunaona, nimeona waziri wa fedha Mbadi, rafiki yangu, tumekuwa pamoja bunge, anasema we need to do away with the counties. Wanataka watengeneze kitu kingine. Tunawaambia wananchi wa Kenya walipiga kura kutetea na kuleta ugatuzi. Tunataka fedha yetu hapa chini.
So Mbadi, usiingie treasury ukule ushibe usahau Wakenya wanahangaika. Tunataka hiyo fedha itoke juu ikuje.
Na mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amehimiza jamii ya Waislamu kote nchini kushirikiana na serikali ya kitaifa katika uwekezaji na maendeleo, akiwataka kushikamana kwa ajili ya kuinua hali yao kiuchumi. Wetangula alizungumza hayo alipoungana na jamii hiyo katika kaunti ya Bungoma kwa hafla maalum ya iftar iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Muslim eneo bunge la Kanduyi. Spika Wetangula aliandamana na viongozi wa eneo hilo wakiwemo seneta wa Bungoma David Wakoli, mbunge wa eneo hilo la Kanduyi John Makali, miongoni mwa viongozi wengine.
Mama zetu, watoto wetu, kwa iftari ya leo. Ni kuwashukuru sana jamii ya Waislamu, ni kuwaomba kama jamii ya Waislamu na muunge serikali mkono ili nikisema mambo yetu inakuwa rahisi. Kwa hivyo leo nataka kuwashukuru kutoka mbalimbali. Kama muna mabadiliko ya uongozi mtujulishe, tuone hierarchy yenu tuna deal na nani.
Katika zile kamati zote ambazo tunatengeneza tunahakikisha kwamba lazima kuwe na Muislamu hapo, na tutaendelea hivyo tuhakikisha kwamba tunapata elimu sio tu ya kidini peke yake, lakini pia ile elimu ile ambayo inaweza kutusaidia sisi tupate kazi.
Mimi naamini leo kwa sababu ya imani yao, kufunga kwao, yale ambayo wameomba kama wakina mama, mambo ya mashine ya kuangua mayai, mimi najua dawa yao wanapata leo. Wakina Arafat, hawa vijana wametembea na sisi kwa chama cha Ford Kenya. Kwa uwezo wa Musa Daktari Papa wa Roma, anaenda kuwapatia suluhisho lenu leo hapa hapa.
Naam, tukiachia taarifa hiyo na kusonga mbele ni kwamba waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya ametangaza mipango ya serikali ya kuunganisha taasisi za kifedha zinazotoa mikopo katika hazina moja itakayofahamika kama Hazina ya Kitaifa ya Biashara. Akizungumza akiwa eneo bunge la Khwisero wakati wa kusambaza hundi za hazina ya Uwezo pamoja na mikopo ya hazina ya vijana, waziri huyo amesema hazina hiyo inatumika kama hazina ya kitaifa ya kutoa mikopo kwa Wakenya.
Mambo ya Uwezo Fund tulianza zamani. Shida tunayo katika Uwezo Fund, tuko na watu wengine ambao wamepewa pesa na hawarudishi hiyo pesa. Ujue dawa ya deni ni kufanya nini? Wengine wanakopa Youth Fund, akiwa youth and a lady, anaenda anakopa Women Fund, tena anaenda kwa group anakopa Youth Fund, Uwezo Fund. Sasa serikali imeamua hizi funds nyingi ziwekwe pamoja, iwe fund moja ambayo itasaidia Wakenya. So hivi karibuni utapata Uwezo Fund, Women Fund, Youth Fund itawekwa pamoja kama biashara fund ya kusaidia watu wetu.
Wamesema sisi hatushiki kura wakati huu, sasa kitambulisho ni bure. Rais alitoa amri 2 days ago, kitambulisho ni bure.
Mtoto wa shule ambaye ako chini ya miaka, mwenye amefika miaka 18 ku apply kitambulisho hatalipishwa shilingi yoyo. Sasa mwambie watoto waende wachukue nini? Wakishachukua vitambulisho, sisi tutakuja kuandikisha hao kura, tuweke kura yetu kwa meza, tuone wale watu ambao walikuwa wanatutusi.
Na tukisonga mbele ni kwamba huku msimu wa mvua ukianza, wakulima zaidi ya 37,000 kutoka kaunti ya Embu wamenufaika na mpango ulioanzishwa na kaunti hiyo kusambaza pembejeo kwa gharama ya shilingi milioni 40.
Mpango huo unaongozwa na Gavana Cecily Mbarire unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula na kukabiliana na uhaba wa chakula katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa zoezi la kusambaza mbegu zilizoidhinishwa, gavana huyo amesisitiza umuhimu wa wakulima kutumia mbegu zilizoidhinishwa ili kuimarisha kilimo chao.
Hii program yetu ambayo tulianzisha sasa ni wiki kama moja sasa, tukipatiana mbegu kwa wakulima wetu wa Embu County, na tuliona ni vema tufanye hivyo kwa sababu season iliyopita hatukuweza kupata mapato ya kutosha kwa mashamba yetu kwa sababu mvua haikutosha. Kwa hivyo hii mwaka tukaonelea ni vizuri tupatie wakulima wetu mbegu waweze kupanda. Tunawapatia mahindi, maharagwe, ndengu, cowpeas ndio waweze kupanda na tuweze kupata chakula ya kutosha Embu County yetu sisi na ambayo tunaweza uza. Na nafurahi kwamba tumeweza kupeleka kwa county ward mingi zaidi. Kuna zile zimebaki especially Lower Embu County ambazo tutakuwa tunaendelea kutoka kesho, kesho kutwa mpaka Saturday, tuhakikishe mbegu zimefikia wakulima wote. Kwa hii program tuna target wakulima 37,000 ambao wataweza kusaidika na hii mbegu, na tumesema hii itakuwa program yetu kwa kila mwaka tutakuwa tunapatiana mbegu ndio watu wapate chakula ya kutosha. Mbegu zile tumenunua, number one, tumenunua kulingana na advice ya technical team yetu ya agriculture.
Wakulima wetu na marafiki zetu wapande mbegu wasiuze. Na kama huna shamba, patia mwenye ako na shamba aweze akapanda, ndio akaweze akakupatia kitu ya kukula akivuna.
Mi nashukuru Mungu sana kwa juu ya gavana yetu Cecily Mutitu Mbarire juu ya kutupa mahindi ya kupanda. Tulikuwa tumepalilia shamba zetu na hatukuwa na mbegu za kupanda.
Tumefurahi sana sababu hii mahindi tumepewa ni ile inazaa vizuri, sio kama ile ingine tulikuwa nayo.
Na kwingineko ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewakashifu viongozi wanaoendeleza siasa kuhusu ubinafsishaji wa kiwanda cha sukari cha Nzoia ili kujifaidi kisiasa, akibaini kuwa matendo yao yanaathiri pakubwa maendeleo ya kiviwanda hicho. Akizungumza katika kaunti ya Bungoma, Wetangula amethibitisha kuwa taratibu za kisheria zinazohusu ubinafsishaji wa kiwanda hicho zimekamilika, akiongeza kuwa hatua hii itasaidia pakubwa kuendeleza kiwanda hicho kama inavyosaidia viwanda vya sukari vya Muhoroni, Chemelil na Mumias.
Wale wanapiga kelele, just ignore them. The majority of the people want Nzoia to work. A few fellows want to use Nzoia as a process of political resurrection, and we will not allow them. Nzoia is our premier investment. What is our interest in Nzoia? The farmer to be looked after, whoever is employed there to be paid, and the factory to give money to the county for development. If Nzoia worked properly, it can tarmac all our key roads in this county in 10 years. Last time when the president was here, we paid the farmer to date. You remember? Today, I'm told the farmers have not been paid. I'm told the workers are very unhappy because they have not been paid. So what is the solution? Watu wamekaa. Ukienda Sony, Raila na timu yake wamekubali Sony is going to be privatized. Ukienda Miwani, same thing. Ukienda Muhoroni, same thing. Ukienda Mumias, it is now in private hands, it's working. Ukija Nzoia, si chuma CFK. We must also change. What is important is look after the farmer and improve the economy of Bungoma. When they advertised for leasing out Nzoia, our politicians here, Wamunyinyi from here, na wengine walienda kotini, lakini they lost the case. Now it is open and the tender for leasing Closed yesterday.
Namna tukiangazia michuano ya kufuzu kwa mashindano ya kombe la dunia ni kwamba Nigeria iliilaza Rwanda mabao 2-0, Ghana ikiicharaza Chad mabao 5-0, Ivory Coast ikiicharaza Burundi bao 1-0, huku Egypt ikitoa ushindi wa mabao 2-0 katika mechi dhidi ya Uhabeshi.
Kugira ngo nabikabye umukino bigomba kuza gutanga isura y'iri tsinda.
Kufra ikipe y'igihugu ya Nigeria rero nyuma y'ikosa bakoze.
Attention! Goal! Victor James Osimhen wavuze tariki 29.
Byaba ari byiza ku Rwanda kuba nta makipe wenda ari gutsinda ngo abe yagenda.
Attention, Victor Osimhen arizamukira, iki ni icya kabiri. Goal! Victor James Osimhen, igitego cya 25 mu ikipe y'igihugu ya Nigeria.
Na mpenzi mtazamaji, timu ya kitaifa ya Harambee Stars itaweza kuchuana na timu ya Gabon hapo kesho mwendo wa saa 10 katika uwanja wa Nyayo. Mpenzi mtazamaji, tunawatakia kila laheri. Sina la ziada ila kutia komia kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi, na ambayo ni siku ya wikendi, mpenzi mtazamaji, na tuweze kupatana siku nyingine akitujalia Maulana. Nimekuwa wako Frederick Kumbua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura, na kutakia Jumamosi ya kufana.